Mwaka 91, 1991, Mashood Abiola alilitoa kombe hili kwa shirikisho la soka la Afrika ili kuongeza wigo wa timu ambazo zinashiriki kwenye michuano ya kimataifa ya Afrika. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka kuwakumbusha vijana wenye umri wa mdogo, miaka mitatu ya mwanzo ya kombe hili,
Yes, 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 okay. Yes, okay.
miaka mitatu yote ya mwanzo ya kombe hili, timu zilizoingia fainali zinatoka Afrika Mashariki. Halo? Kwa hiyo halo? Kwa hiyo utaona kwamba Afrika Mashariki kuna vipaji, kuna uwezo, kuna vitu vidogo vidogo tunavikosa. Kama miaka mitatu mfululizo ya kombe hili, timu zilizoingia fainali zinatoka Kenya, Uganda na Tanzania. Ndio maana ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna vitu vidogo tunakosea. Bingwa wa kwanza wa kombe hili anaitwa Bendel Insurance ya Nigeria. Aliingia fainali mwaka 92 na Sports Club Villa ya Uganda. Bendel akachukua ubingwa. Mwaka uliofuata 93, Stella Abidjan ya Ivory Coast ikaingia fainali na Simba Sports Club ya Tanzania. Stella Abidjan akawa bingwa. Mwaka uliofuata 1994, Daring Club Motema Pembe ya Congo Kinshasa, zamani Zaire, ikaingia fainali na Kenya Breweries, wakachukua Daring Club Motema Pembe. Kwa hiyo hii inakuonyesha kabisa kwamba East Africa kuna vipaji vya kuweza kusakata kabumbu, lakini kuna vitu vidogo vidogo logistics ambazo bado hatujaziweza vizuri. Lakini nije kwenye Simba Sports Club, tumeingia robo finali mara mbili ndani ya miaka 4, si jambo dogo. Tumpigie makofi Mohamed Dewji. Mimi nakumbuka tulikuwa tukitolewa kwenye makundi, tunasubiri miaka 15 mpaka 20 ndio tunarudi tena makundi. Kuna wenzetu mara ya mwisho kufika robo finali ni 1970. Kwa hiyo lazima tuwe waungwana. Huyu mtu lazima awe na kinyongo. Kama wewe ndani ya miaka 4 hii umeingia robo finali mara mbili, sasa hii ya tatu, binadamu mwenye kujipenda, mwenye kujithamini lazima awe na nongwa. Wewe umeingia robo finali ya mwisho 1970 na Asante Kotoko ya Ghana. Sasa angalia 2022 toa 1970 unapata miaka mingapi? Ni lazima uwe na nongwa kama wewe sio mcha Mungu. Kwa hiyo wana Simba, twende tukaujaze uwanja Jumapili, ni siku yetu, tuvunje rekodi yetu. Ubingwa wa Afrika mwaka 74 tulifika nusu fainali. Kwa hiyo mwaka huu tuingie nusu fainali kwenye upande huu wa shirikisho. Mwenyekiti wangu ameshasema tarehe 27 mwezi wa 11 1993 tuliingia fainali pale Uwanja wa Taifa wa kombe hili la shirikisho. Tarehe 27 mwezi wa 11 1993. Siwezi kuisahau mpaka nenda kaburini. Ukiingia unapewa kanga ya Simba Sports Club kusherehekea ubingwa. Nilitoka saa 11 nilitoka saa 12 baada ya mpira. Nilifika nyumbani kesho yake saa 1 asubuhi. Sijui mpaka leo nililala wapi. Mpaka leo nafikiria nililala wapi. Kwa sababu ya kuchanganyikiwa, nilivurugwa. Kwa hiyo tusirudie makosa ndugu zangu. Twendeni tukaujaze uwanja, tuishangilie Simba yetu. Simba ni ya kwetu wote, hakuna mtu tutamwachia. Simba ni ya kwetu, tutakufa nayo. Nimalizie kitu kimoja kidogo. Nimekuwa nikishauri kwamba sisi tunacheza mpira kama wanavyocheza mataifa mengine.
National Ahly amechukua ubingwa wa Afrika mara 10. You can imagine, mtu anauchukua mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka 10. TP Englebert Mazembe wanachukua mara 5, wamechukua. Tena kwao kuna vita. Sisi tuna amani mpaka kwenye meno. Mkikutana na mtu baa hamjuani, mkianza story ya Simba na Yanga mnanunuliana pombe mpaka mtu anazimika. Hamjuani kabisa. Tulivyo na amani. Wydad ikachukua ubingwa huu mara 3. Union Douala mara 4, Hafia mara 4. Canon Yaounde amechukua zaidi ya mara 2. ASEC Mimosas bingwa wa 98. Jirani zetu walipoingia makundi waliingia kundi moja na ASEC Mimosas. Kina Sekou Bamba akachukua ubingwa wa Afrika 98. 95 hawa tunaocheza nao Jumapili ndio mabingwa wa Afrika 1995. Kwa hiyo si timu ya kubeza, tusiwadharau. Ni watu wamefika mbali, wana uzoefu wa kutosha, lakini tunataka uzoefu wao uishie pale Lupaso. Simba, Simba. Kwa hiyo usemi wangu kwamba kama tatizo la kuchukua ubingwa wa Afrika tumefanya mbinu zote imeshindikana, anatakiwa mtu afe, njooni mnichukue nife, Simba iwe bingwa. Sasa wenzetu wanachukua ubingwa wa Afrika, sisi tunaishia robo. Sasa kama tatizo ni mtu kufa, mimi wa kwanza nikafungue tawi ya hera, Simba Sports Club ya hera, mje mnichukue. Kama tatizo ni kufa mtu, haiwezekani wenzetu wanachukua ubingwa wa Afrika, sisi bingwa wa historia miaka 27. So what? Ha? Baada ya hapo Nigeria na kupiga ndani nje. Historia gani ambayo sio endelevu? Hebu tufike mahala wa Tanzania tubadilike, tujitambue, tujue fursa zetu. Haiwezekani sisi Yanga kaka, Simba kaka. So what? Badilikeni wana Simba, na ndio maana tumesema tunatoka kwenye mfumo wa zamani wa Kaduguda na Dalali ambao hata hivyo walifanya mambo makubwa. Sasa kutoka pale tuyaendeleze kwenye mfumo mpya, tusirudi kule tulikotoka. Simba, Simba, naomba kila mtu afike kwa Mkapa siku ya Jumapili tarehe 17. Tuna jambo letu wana Simba. Tuna jambo letu, hakuna kumachia. Tuwaduaze watu, tuinduaze dunia. Asanteni sana.